Na mwana ukuu wa Mwafrika, karibu tena hapa katika chaneli yetu tunapoangalia mambo yanayoendelea huko ulimwenguni. Bado tupo Ulaya Mashariki. Ulaya Mashariki ambapo kuna hivi vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Na hivi vita kama jinsi ambavyo nimekuambia kuwa Vladimir Putin anapigana kwa mipango, na ndio maana vita vimechukua muda mrefu kuhakikisha kuwa anaidhoofisha kabisa Ukraine. Kwa hiyo tumeona mambo mengi, nilikuambia hapa kuhusiana na Zelensky ambavyo alikuwa anaomba msaada wa kifedha kwa mataifa ya Umoja wa Ulaya kwa sababu wameishiwa pesa za kuwalipa askari wanaopambana huko kwenye uwanja wa vita. Hamna pesa, manake askari hautawapata. Haujawalipa pesa, manake askari wataacha kufanya hiyo kazi wakaendelee na mambo mengine kwa sababu wana familia, na ukumbuke kule wamejipeleka kufa. Kumbuka tunapokuwa tuna ongea hapa kuhusiana na kukupa taarifa haya masuala ya vita, sio kuwa tunafurahia vita, hapana, isipokuwa tukupe ripoti, tukupe taarifa za kinachoendelea huko duniani, kwa sababu sisi hatufurahii vita, lakini kama wameamua kupigana, je, sisi tufanye nini au tuseme nini? Ndio maana inabidi lazima tuje tukuambie ili mwanaukoo Mwafrika basi uweze kujua pia yanayoendelea huko duniani. Kwa hiyo Zeleboy Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo na mvuta bangi ambaye tunasemaga bangi yake anavutia chooni, ndio maana unaona kichwa chake kama hakijakaa sawa. Alianza kuomba pesa kwa sababu alidai kuwa ameishiwa. Lakini kitu kingine sasa hivi Zelensky ni kwamba wapiganaji wameisha, wameuawa wengi sana sana sana, na wamekufa wengi sana kwenye uwanja wa vita. Na kwa sasa hivi Zelensky ameanza kuingiza watu ambao umri wao ni zaidi ya miaka 60. Hebu imagine mtu mwenye umri wa miaka 60, maadamu anaweza kusimama akashika bunduki, basi inabidi aende kwenye uwanja wa vita, aende kupambana. Ndio Zelensky mahali alipofikia. Ndio vita hivi. Na unashindwa kuelewa kwa nini hataki kukubali. Kwa nini hataki kukubaliana? Ni kwa sababu kuna wakubwa wake wanaomwambia usikubali. Na mnakumbuka mwanzo kabisa wakati vita hivi vimeanza, Zelensky alionyesha nia ya kutaka kukubaliana na masharti ya Urusi. Lakini mnakumbuka kipindi kile wakati ule waziri mkuu wa Uingereza alikuwa ni Boris Johnson. Na Boris Johnson akatumwa akaambiwa, nenda ukamwambie Zelensky asikatae, akatae kata kata abadan katani, asikubaliane na Vladimir Putin kuingia kwenye meza ya mazungumzo, meza ya amani, ili wayajenge, ili waache kupigana. Maana vita sasa ndio hasara zake hizi, na watu wanaopigana vita, taifa hilo wanaopigana vita haliwezi ikapiga hatua. Ndio maana unaambiwa Ukraine pale ina madeni ya kutosha kwa sababu ya vita vinavyoendelea. Kweli Boris Johnson akaenda akaongea na Volodymyr Zelensky, akamwambia usikubali na sisi tutakusupport, Uingereza ikiwa nyuma hapo. Ndio unaona wakaanza kumtumia sasa vifaru hivi vya, maana Waingereza hawa nafikiri vya kwao ni nini, ni Leopard 2, kitu kama hicho. Leopard 2 ni ya Mjerumani, ya Mwingereza inaitwaje sijui, kuna jina wanavyoita. Lakini wakaanza kumtumia makombora haya ya masafa marefu, Ujerumani na yenyewe ikiwa hapo kipindi kile wakati wa kansela Olaf Scholz, wakaanza na wao kumtumia na kumpa pesa, wakamwambia usikubaliane, sasa tuhakikishe kabisa kuwa Putin umemshinda. Wanaelewa kabisa Putin ni lidude likubwa, Urusi ni lidubwana likubwa, wanaelewa. Lakini wakaendelea kumtia moyo Zeleboy aendelee kupambana. Nawaambia wewe usikubaliane kabisa, sisi tutakupa silaha pamoja na vitu unavyovihitaji, pamoja na pesa tutakupa, pamoja na askari tutakutumia. Na ndio maana mnakumbuka Kursk kule walipokuwa wameivamia askari wa NATO walikuwa wameingia Kursk ndani ya Urusi, kwa sababu Kursk iko karibu tuna mkoa ambao unapakana na Ukraine na Urusi. Kwa hiyo ikabidi waingie kule ndani, wakasema kama kumdhoofisha nguvu, lakini wale watu waliishia wapi? Kwa hiyo hawa ndio waliomwambia Zelensky kuwa wewe endelea kupambana, endelea kupigana, sisi tutakupa silaha, tutakusapoti. Wakafanya mpaka michakato ya kutaka kuingiza Ukraine awe mwanachama wa NATO, lakini hati za Ukraine zikawa ni hati chafu. Sasa ikawa iko hivyo. Kwa hiyo Ili sasa likawa limepelekea hivi vita vichukue muda mrefu, viende muda mrefu bila mafanikio. Na wakati Urusi anasonga mbele, Zelensky akabaki kusonga ugali. Yani wakati nini Zelensky anatamba, Urusi anatembeza jaramba. Kwa hiyo ameendelea kuchukua vijiji, akaendelea kuchukua miji, akaendelea kupiga na maeneo mengine, akaendelea hivyo. Kwa hiyo sasa imefika mahali wakaanza kuwa na upungufu wa askari, wakaanza kuwa na upungufu wa vifaa. Mnakumbuka wakati fulani Ujerumani alileta vifaru vyake huku nchini Urusi, vikakaangwa vyote na Urusi kwa sababu alipeleka pale Ukraine, vikakaangwa vyote na jeshi la Urusi kwa sababu lile anga la Ukraine anayelimiliki ni Urusi. Kwa mtu anayemiliki anga na kuangalia kutokea angani, anaona movement zako, basi inakuwa hivyo. Kwa watu sasa tukawa tunalaumu, kwa nini Putin hamalizi mchezo? Kwa nini Putin asingefanya tu chap chap tayari vita ikawa imeisha hivyo? Lakini kumbe Putin anapigana kwa malengo. Na malengo hayo sasa yamesababisha kufika mahali ambapo askari hawa wameisha, wamefia huko vitani. Alafu mwisho wa siku, pamoja na kuisha hawa askari, matokeo yake ni kuwa Zelensky ameanza kutumia watu wa umri wa miaka zaidi ya 60. Sasa hebu niambie, kumbuka Urusi vijana walikuwa wamesajiliwa jeshini. Walikuwa yani jeshi hapa wamepata vijana kama 160,000. Umeona, wakawa wamewasajili vijana kuanzia umri wa miaka 18 mpaka 25. Ni vijana wana nguvu, wana damu inachemka bado. Ni vijana ambao wana mbinu. Sasa uende ukutane na vijana hao kuanzia miaka 18 kwenda juu, alafu waende wakapigane na wazee wa miaka 60. Maana ndio hivyo, Zelensky amefulia tena, hana tena askari, lakini hataki kukubali kuwa hivi vita nimeshindwa, kwa sababu kwenye vita lazima apatikane mshindi. Hataki kukubaliana na hilo kuwa vita hivi mimi nimeshindwa, basi tuache ili kuokoa maisha ya watu yasiendelee kunini, kwa sababu hawa NATO wanamdanganya na Umoja wa Ulaya wanasema Putin akiimaliza, na yeye mwenyewe alikuwa muongo hivyo, pamoja na Ufaransa, kwa sababu okay, Ufaransa tunajua ni kwa sababu ya makoloni aliyonyang'anywa huku Afrika. Ukiangalia kama Burkina Faso, Niger na Mali pale, ukumbuke haya yalikuwa ni makoloni ya Mfaransa ambako alikuwa ananufaika sana na uranium, ananufaika sana na dhahabu kwenye haya mataifa. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hawa miamba wao wamekuwa ni washirika wa Urusi, ambaye sasa Urusi huyu yeye wanakuja kufanya naye biashara. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa Ufaransa kawa na hasira sana na Putin, ndo akajidai sasa Ufaransa anaenda kuisaidia Ukraine. Lakini ilikuwa sio kuisaidia Ukraine kwa sababu anampenda sana Zelensky na anawapenda sana watu wa Ukraine. Ni kwa sababu ya makoloni yake huku Afrika yamenyang'anywa kwa ushawishi mkubwa sana wa Vladimir Putin. Maana Putin ndiye aliyewaambia hawa miamba watatu waunde ukanda wa Saheli, umoja wa kijeshi wa Saheli, AES, waunde Sahel State Alliance hiyo, ili kuwa sasa waweze kujitegemea na waweze kuwa pamoja in case, kwa sababu kipindi kile wakati Niger imepinduliwa na General Ibrahim Tchiani alipompindua kibaraka huyu wa Ufaransa Mohamed Bazoum. Ukumbuke Ufaransa iliwaomba ECOWAS majeshi yale waende wakaivamia ile nchi warudishe utawala wa kidemokrasia ambao ni ule wa yule bwana Mohamed Bazoum. Kwa hiyo ikabidi Putin awape mbinu hawa miamba watatu, awaambie nyinyi unganeni pamoja muunde ukanda wa Sahel, umoja wa kijeshi wa Sahel, ili sasa muweze kupambana na hao. Basi kuanzia pale sasa walipounda, manake Ufaransa akawa wamekosa namna, ndio bana na akajidai kuisapoti sana nini? Kuisapoti sana Ukraine. Na akiwa anaisapoti Ukraine ili sasa iendelee kupigana na Urusi kwa sababu ya hasira ya huko. Ndio maana hata Ukraine wenyewe kuna makundi ya kigaidi huku wakawa wanayafundisha makundi ya kigaidi ili yaendelee kuua watu huku Mali, kwa sababu wanajua Mali ni mshirika wa Urusi. Kwa hiyo wakawa wameamua kama kupiga washirika wa Urusi huku Afrika. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyokuwa yameenda hivyo. Sasa hili ndilo ambalo hasa linashangaza dunia, kwa sababu Ukraine hakutaki kukubaliana na matokeo, na ukweli ni kwamba amezidiwa.
Lakini kukubali kuwa amezidiwa, hataki kukubaliana na hilo. Matokeo hayo kuwa amezidiwa, hataki hilo kulikubali. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa mambo inabidi yaende kama yanavyoenda, yaende yako na vurugu vurugu kwa namna hiyo. Kwa ndugu zanguni, mwamba huyu Zelensky ameamua sasa kutumia wazee wa umri zaidi ya miaka 60, maadamu mtu anaweza akasimama akashika bunduki aende akapambane kwenye uwanja wa vita. Sasa ni nini? Kwa nini usikubaliane? Kwa nini usikubali kuwa hivi vita nimeshindwa? Lakini je, Zelensky atakubali? Marekani aweze akakubaliana naye? Kwa sababu maeneo ambayo Putin anayataka yawe chini ya Urusi ni maeneo yenye utajiri wa madini, ambapo Marekani naye anayaangalia maeneo hayo hayo yenye utajiri wa madini. Ndio maana unaona vita hivi vinachukua muda mrefu sana. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, tunawashukuru.